Muda si mrefu kufuatilia zaidi, Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anahutubia wale viongozi wa taifa wa wanabodaboda katika eneo la Pumwani kuhusiana na masuala yao mbalimbali, mengineyo mengi ni usalama. Tubadilishe gea. Wakazi wa kijiji cha Kiptaldal, kaunti ya Kericho, waliojawa na ghadhabu walivamia afisi ya mwakilishi wadi wao wadi ya Waldai wakilalamikia hali duni ya barabara ya Kapsiagoi Kiptaldal Kaptaga. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Dennis Kirui, walimlaumu mwakilishi wadi wao kwa kukosa kuwajibika katika kuikarabati barabara hiyo ya kilomita 7.
Kilometers being constructed recently, despite being mentioned severally in public participation for construction, and the county government of Kericho giving allocation of Kenya shilling 6.7 million for road opening, grading, and murraming. That the residents of these villages have suffered broken limbs and arms, transportation difficulties of farm inputs and produce in and out of these villages, that the cut transport services have extensively impacted negatively on expectant mothers, elderly, and the sick people, often compelling the relatives to turn to unorthodox, dishonorable, and risky methods of getting them to hospital, particularly during the rainy season.
Tununulia gumboot tukanyagage, tukifika kwa barabara tukanyage viatu. Tutagombana mpaka lini?
Hakuna pesa imepotea, ni porojo tu na hiyo mambo ya siasa ya watu, ati angalau hiyo barabara pesa imeenda wapi? Kama watu wangekuwa na shida wangekuja kwa ofisi waulize kutoka department ya roads, hata kwa county administrator, sub county administrator office, ama ofisi yangu, kwa sababu tunapokea kila mtu, kila malalamishi.
Wanasiasa wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wamepuuzilia mbali madai ya shirika la Haki Afrika ya kutaka uchaguzi mdogo wa Msambweni uahirishwe kwa hofu ya kusambaa.